Heshima ya binadamu inapatikana sehemu kuu mbili. Kwanza kujiheshimu mwenyewe, lakini pia kuruhusu watu wengine wa kuheshimu. Nikiwa na maana hii kwamba leo mimi nimeoa, nimeacha, nikaoa, nikaacha, nikaoa, nikaacha, napata watoto. Watoto watafika mahala wataanza kusema wenyewe tu kwenye nafsi zao, baba naye huyu mama karibu wanane. Sasa heshima inapotea pia. Kwa hiyo ni sisi kujidhibiti kwamba hapa nimeoa, natakiwa nitulie na mke wangu. Tukubaliane, tusameheane kwenye mapungufu yetu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Aliyekuwa amekamilika ni Mungu tu, hakuna mwingine. Iko hivyo.
Kundi lenu la Mizengwe sasa amebaki wasanii wanne baada ya yule mzee Matata kuweza kupoteza maisha. Sasa kundi lenu la Mizengwe linakwendaje? Kundi lenu la Kashkash mnakwendaje sasa hivi juu ya tasnia nzima ya uigizaji na utengenezaji wa sanaa?